Habari mtazamaji, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kiwango cha ufaulu kwa watahiniwa waliofanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi nchini Tanzania uliofanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 12 Septemba mwaka 2013 umepanda kwa asilimia 50.61 ikilinganishwa na mwaka 2012, ambapo kwa mwaka huu kuna ongezeko la asilimia 19.89. Mtihani huo uliofanywa na jumla ya watahiniwa 867,983 waliosajiliwa, matokeo yake yametangazwa hii leo na kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Mtihani Tanzania Dr. Charles Msonde baada ya kuidhinisha kutangazwa kwa matokeo hayo katika kikao chake kilichofanyika tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2013.
Jumla ya watahiniwa 427,606 kati ya watahiniwa 844,938 waliofanya mtihani huo wamepata alama 100 kati ya alama 250 zilizotakiwa. Idadi hii ndiyo ya watahiniwa waliofaulu, ni sawa na asilimia 50.61. Kati yao wasichana ni 208,227 ambao ni sawa na asilimia 46.68 na wavulana ni 219,379 sawa na asilimia 55.01. Miongoni mwa hao wamo watahiniwa wenye ulemavu 476, yani wasichana 219 ambao ni sawa na asilimia 46.01 na wavulana 257 ambao ni sawa na asilimia 53.99 ya watahiniwa wote wenye ulemavu waliofanya mtihani. Mwaka 2012 asilimia watahiniwa waliopata alama zaidi ya 100 ilikuwa ni 30.72. Hivyo kuna ongezeko la asilimia 19.89 ya ufaulu ukilinganisha ufaulu wa mwaka jana.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa majini na nchi kavu nchini Tanzania, SUMATRA kanda ya Mashariki, imetangaza kusitishwa kwa huduma za usafiri wa umma maarufu kama daladala kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kufika eneo la Kivukoni. Badala yake yataishia eneo la Posta ya zamani au Sokoine Drive. Akiongea na Kurasa, afisa mfawidhi wa SUMATRA kanda ya Mashariki Bwana Conrad Shio amesema kuwa utaratibu huo unalenga kupisha matengenezo ya barabara kwa ajili ya magari yaendayo haraka, yani DART, matengenezo yanayotarajiwa kumalizika katika kipindi cha miezi mitatu ijayo.
Ya mradi wa DART. Kwa hiyo wa DART wametuhakikishia kwamba kile kipande kitaisha ndani ya miezi 3. Kinaweza ikachukua maybe basi miezi 2 au 1.5, hata miwili, hata lakini mitatu kasoro kikaisha, utaratibu ukaendelea ule wa zamani. Lakini kwa sasa hivi rasmi kuanzia Jumatatu magari yote yanayokwenda Kivukoni, hata kwenda Kivukoni, yatakuwa yanaishia posta ya zamani. Sasa mabadiliko ambayo tutayatoa basi kidogo ambayo tumeona kwa siku ya leo hii ni yale mabasi ya Mwananyamala pamoja na Makumbusho yanayokuja kiposta au kwenda Kivukoni. Yenyewe basi yataunganisha moja kwa moja, yatakwenda stendi ambayo walikuwa wanaitumia zamani iliyoko mbele ya posta zamani. Eneo ambapo sasa hivi kuna benki ile ya kuna benki au kuna ni kampuni ya Toyota pale, kuna kisehemu chao pale. Kwa hiyo ndo pale wataitumia mbele nyuma kidogo ya NBC pale mtaa wa Sokoine. Kwa hiyo na yale ya Morogoro Road yanayotumia Morogoro Road, baada ya kutoka posta mpya yakifika ile roundabout pale ya Askari Monument, yenyewe yatazunguka mzunguko, yatarudi kule alikotokea. Ili basi pale posta zamani ambapo leo imeonekana msongamano ulikuwa ni mkubwa, uweze kuhudumia magari ambayo yanatumia barabara ya Kilwa Road pamoja na Nyerere Road.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Taasisi inayoshughulika na rasilimali watu makazini nchini Tanzania ya Proactive Employment Solutions imeanza mchakato wa maandalizi ya kuwashirikisha wafanyakazi na waajiri kutambua jitihada za vijana walio kati ya miaka 18 mpaka 35 walioonyesha jitihada za kipekee katika ufanisi makazini. Taasisi hiyo imeanza kutambua mchango wa vijana kwa kugawa fomu zenye lengo la Watanzania kuwaelezea watu wanaotaka kushiriki tuzo za vijana wanaojituma katika kazi.
Na tuzo hizi watashiriki Watu wote, I mean sekta zote ambazo ni sekta ya umma na sekta ya binafsi. Sasa hivi tuko kwenye phase ya nomination phase ambapo tunaalika waajiri na wafanyakazi wenza waweze kutuma majina ya hao vijana ambao wanafikiri kwamba they deserve to get these awards. After nomination phase tutaingia kwenye voting phase. Sasa tukaona kwa sababu tuko kwenye nomination phase, tufanye nomination on spot, tufanye nomination activation kwamba tuko hapa tunafanya hii promo kwa ajili ya hii event. We have nomination form hapa hapa. Kwa hiyo mtu akija tunamwelezea, anaelewa ni nini Taipa, nini lengo la Taipa, kuna nomination form na anajua kuna mtu fulani anastahili kupata tuzo hii, kuna fomu anajaza, akishajaza baadaye kwa muda wake atatutumia CV katika email address yetu ambayo ipo katika hii flyers ambayo ataondoka nayo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.
Kurasa.